Say now you him choose in 1 month, in 1 week. You will sing a new song in 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done.
Na nimejua wageni wameitwa kutoka nje kushuhudia. Wakaribisha kusalamia mkutano. Ili Masia.
Basi wacha tuamini. Baba wetu, nakushukuru Mfalme kwa ajili ya siku njema hii ambayo umeitenga kwa ajili ya kila mmoja. Tumeingia katika kanisa lako kwa ajili ya wapendwa ambao wanainuliwa katika kiwango cha imani. Bwana, kazi iliyo mbele yetu na ikabidhi mkononi mwako. Tuongoze kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu. Kila nguvu za vipingamizi kujitukuza, kupinga ibada hii na kemea zikaweze kushindwa katika jina kuu la Yesu ninaomba nikiamini.
Piga makofi mazuri. Si mnaona tunasonga polepole kwa kanisa hili? Huyu sasa amesonga hapo juu. Nikikupepa unaruka juu. Sasa wewe umesonga umeenda juu. Pigia makofi mazuri. Kwa hivyo nataka tuende kwa dakika 30. Amen. Niwe nimemaliza hii mkutano. Tuko pamoja? Tuna wale waliingia mapema na wale wameingia saa hii, lakini tunataka tumalizie pamoja kwa upendo. Angalia mwenzako, mwambie leo ni siku ya furaha. Asante. Wangapi wamekubali? Hao wapendwa wawekewe mkono. Good. Sasa nataka tu ukae chini kidogo. Kaa tu. Hata wewe ukuwa haya leo ai mwenye rose bwana. Naona something like kofia namna hii. Patia huyo mgeni wa heshima kiti, kiketi. Nataka tufanye hivi kwa ajili ya saa. Nataka tupate wimbo mzuri tukaribishe mhubiri. Amen. Wakati mhubiri anakuja tutawasiliana na yeye zile dakika. Amina. Nitaangalia nyinyi mkishangilia zaidi naongeza madakika. Na mkinyamaza zaidi naua madakika. Ama sio hivyo? Haya, kwaya, wimbo mzuri. Kwaya. Kwaya. Sasa ikiwa tutatumia nini? Simu, wa simu awe karibu. Sasa wacha tusimame wote tuimbe kwa furaha, tushangilie.
Panda mbegu. Baba, leta udongo ulio na mbolea. Baba, hiyo injili anguke ndani. Baba, tukiona inaenea tasema asante. Hata wapendwa wametoka sehemu mbalimbali, wameingia kwa ajili ya sherehe hii. Baba, utasimama nao. Ubaya kuandama injili na kemea ipate kushindwa. Kwa Yesu nimeomba. Piga makofi mazuri na vigelegele tumkaribishe. Karibu.
Asante.
Karibu. Baboleli ranote.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Reverend David Omala. Nimeokoka na mpenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Nimeoa mke mmoja wa kike anaitwa Faustin Srila Nyango. Tumebarikiwa na watoto. Nataka nichukue fursa hii kushukuru Bishop Mama Catherine pamoja na baba kwa sababu ya fursa hii ambayo ameweza kunipa, pamoja na wachungaji na hata walimu wetu na hata graduates wetu. Mmeng'ara sana, tunaweza kuwapigia makofi kwa jina la Bwana. Twende haraka katika kitabu cha Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Nitasoma kwa sababu ya muda. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa ataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwao hao wamo Himeneo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kupindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, na vingine vina heshima, vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Nataka nizungumze tu kuhusu mtendakazi anayekubalika na Bwana. Haleluya. Paulo hapa anaongea na mtoto wake Timotheo. Timotheo alikuwa mtumishi wa Mungu aliyelelewa na Paulo na alitumwa katika kanisa la Efeso. Na kanisa la Efeso kihistoria ilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa linaabudu miungu. Lilikuwa ni kanisa ambalo halikuweza kumjua Mungu wa kweli. So anaandikiwa barua hii akielezwa mambo yanayompasa kufanya. Mahali ambapo nimesoma anasema jitahidi kujionyesha kuwa mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari ama kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Na wanazungumza neno hapa mtendakazi. Leo hii mmekuwa mkiandaliwa nyinyi watumishi wa Mungu kwenye darasa mkifundishwa neno la Bwana. Na hili neno lilikuwa linawaandaa kuwa watendakazi. Mtendakazi ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye anasimama kati ya kazi na mwenye kazi. Ni mtu ambaye anategemea yule aliyemwajiri. Anaangalia yeye mwenye kumwajiri pamoja na kazi. Anasimama katikati ya kazi na mwenye kazi. Sasa Biblia inasema tukishafanywa kuwa watendakazi, tuhakikishe kwamba sisi ni watendakazi wasio na sababu ya kuaibika, tukitumia neno la kweli hili kwa halali. Kwa nini anazungumza kuhusu dividing the word? Mara mingi ukosefu wa ufahamu wa neno la Mungu, Biblia inasema kwamba kuna watu wanaitwa Himeneo na Fileto, watu wanaopoteza neno la Mungu kwa kukosa maarifa. Wale waombaji wa uongo, wale ambao kama katika dini tulikuwa tunaenda dini, tunaruka, tunaimba usiku wote, ikifika wakati tu watu wanataka kutabiri, wanasema hey, ninaona makaburi 2.5, tusimame tuanze kukemea. Maana hakuna neno ambalo lilikuwa ndani ya dini. Maana watu walisema kwamba tunamtegemea Roho. Kweli ni vizuri kutegemea Roho. Yesu Kristo aliandaa wanafunzi wake kwa miaka mingapi? Mitatu. Bwana asifiwe. Akishawaandaa kwa miaka mitatu, alipokuwa anatoka katika Yohana 16, 12 na 13, anawaambia neno ya kwamba hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa mtendakazi ambaye anakubaliwa na Bwana, wakati umelisoma neno, wakati tunafuzu siku ya leo, lazima tuhakikishe Roho Mtakatifu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yeye awe ndiye kiongozi. Paulo aliketi chini ya Farisayo Gamalieli akasoma injili hii ambayo tumesoma kwa miaka 13. Lakini kwa sababu hiyo injili na neno halikuweza kuwa ndani na Roho Mtakatifu, aliendelea kuliua kanisa. Unaweza soma vile umesoma na uende uue kanisa na uende uharibu injili ya Kristo. Bali lazima neno ambalo tumelipokea lichanganywe na Roho Mtakatifu. Roho alifafanue, Roho akuongoze, Roho akufunulie. Hilo neno likikosa Roho Mtakatifu litakuua ama litaniua mimi. Lazima neno lichanganywe na Roho Mtakatifu ili huyo Roho alipatie uzima. Biblia hii vile ilivyo peke yake ni kitabu tu, haina nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanalalia pilo nguo ili wasiote ndoto mbaya. Utaota ndoto mbaya. Hili neno lina nguvu wakati limechanganywa na imani na Roho Mtakatifu ameingia ndani ya hilo neno, hapo litafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akishasoma kwa miaka 13 anaua kanisa, akishaokoka anaandika katika Wakorintho wa kwanza 1:26 ya kwamba neno hili lilifunuliwa, ilimpendeza Mungu kuwafunulia watu wajinga, watu wapumbavu, watu ambao hawakujulikana. Anauliza swali, wapi hekima ya wenye hekima? Wapi masomo ya wenye masomo? Si Mungu ameinua vitu vya chini kuaibisha vitu vyenye nguvu. Praise the Lord, hallelujah. Kwa hiyo tukubali injili ya Kristo kama upumbavu, na mahali pale katika kunyenyekea kwenye ule ujinga, Kristo anaenda kutuinua. Sema amina. Hii injili itatupeleka mbali ikiwa tutanyenyekea, si kwa mavazi, si kwa pesa, si kwa kiwango mahali umetoka, lakini kwa sababu ya kujitahidi kuwa mtendakazi asiye na sababu ya kulaumiwa. Sema haleluya, haleluya. Paulo anaandika katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28 anasema kwamba jitunze nafsi yako. Matendo ya Mitume 20:28. Jitunze nafsi yako na lile kundi ulilopewa kulitunza. Bwana asifiwe. Wachungaji na viongozi walio hapa na watendakazi wote, neno la mhubiri ama kuwa mhubiri si kazi rahisi. Ni kazi ambayo unahitaji umjue mwenye kazi. Kanisa si lako. Yesu alifia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapopigwa vita kanisani, angalia mwenye kazi. Halo? Angalia mwenye kazi. Ukipiga huyu mama vita kama mama yetu kiongozi anayetulea hapa kanisani, haupigi yeye, unapiga mwenye kulinunua kanisa kwa damu yake. Paulo anasema jitunze nafsi yako na lile kundi ulilopewa kuwa mwangalizi ambalo Kristo alilinunua kwa damu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. So hili kanisa ambalo tunalitunza lilinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wakija wavunje kanisa lako, wewe ambia mwenye kanisa, usitoroke pale. Mtu akikupiga vita usiweze kung'ang'ana na yeye. Kile kitu ambacho unastahili kufanya ni kuambia mwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba muhuri wa Bwana umesimama, umeandikwa kwamba kila alitajaye jina la Bwana na waache uovu. Ni wachungaji wangapi leo ambao hawajaokoka na ni pastors? Bwana Yesu asifiwe. Wamerundika wanawake, wenyewe ni wachawi, wamejaa hirizi, tumbo zao ndio Mungu wao, kwa sababu wana sababu ya kuaibika, hawajainua macho yao kutizama Bwana. Paulo anaandika na kusema kwenye nyumba vimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, vingine ni vya udongo, vingine vya nyasi, vingine vya heshima na vingine vile heshima. Lakini siri ndio hii, unanisikiza? Sema Yesu ni Bwana. Siri ndio hii. Anasema kila chombo kitakachojitenga na kujitakasa kitatumiwa na Bwana. Hey, praise the Lord. Lazima ujitenge na dhambi na ukae mtakatifu, ujitakase Usiaibishwe kama una mwanamke. Haleluya. Kubaliana na huyo mwanamke ili ujitahidi kuwa mtendakazi anayekubalika na Bwana. Bwana atambadilisha mkeo wakati Roho wa Bwana ataendelea kukaa ndani mwako. Bwana atabadilisha mume wako, mtahubiri na yeye. Maana Biblia inasema ya kwamba usimwache mmeo wala mkeo ikiwa hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ibada ya siku ya leo, Mungu anaenda kuinua watendakazi katika hii nyumba. Kuna wale mmekufa moyo, unasema ya kwamba ningekuwa na pesa ningemtumikia Bwana. Joshua aliambiwa kitabu cha sheria kisiondoke mkononi mwako, usiache neno hili mkono wa kuume wala kushoto, bali neno hili uliandike kwenye ubao moyo wako, litakusaidia. Haleluya! Hatuendi kwa majeshi, tunaenda kwa neno la Mungu. Wakati hili neno limekaa ndani mwetu, tumebeba mamlaka ya Yesu. Roho Mtakatifu analikula neno. Wakati tumesoma neno kwa walimu wetu, Roho atashuka juu ya neno la Mungu. Atashuka juu ya suti yangu, atashuka juu ya moyo uliosafishwa. Siri nyingine, mtendakazi asiyeaibika. Lazima ujue, ukiona mto mrefu unatiririka, kuna chanzo cha ule mto. Amen. Kuna mtu amekuandaa ukafika mahali ulipo. Kuna mtu amekulea kukufanya kuwa pasta. Kuna mtu alikutengeneza ili ufanyike mtumishi wa Mungu. Watu wengi tumepoteza alama kwa sababu tunataka kuziba mahali tulitokea. Au ukiziba mahali ulitokea, hata kama utahubiri moto, nywele za mama zichomeke kanisani, hakuna mahali unaenda. Praise the name of Jesus Christ. Mahali hii sumu inatoka, kuna tundu kidogo zinakojoa maji hivi pole pole, nenda ziba, pea mto miaka 3 itakuwa imekauka. So watu wengi tumeaibika, hatujitahidi kuwa watendakazi wasio na sababu ya kutahayari. Kwa sababu gani? Tumewatusi baba za kiroho na mama wetu wa kiroho wanalia, tumevunja makanisa yao, tumekataa kabisa, tunaona sisi tunaweza. Hakuna mahali tunaenda. Lazima niheshimu mahali kijito kilianzia. Nikishaheshimu pale, hapo ndipo nitakapoenda miaka zote. Sema haleluya, haleluya. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba hatuna sababu ya kuaibika. Amina. Askofu, watu wakivunja kanisa wakienda, wachana nao, watakauka baada ya muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali kila kitu kinaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kugawanya hili neno kwa halali. Wacha tulizungumze neno la Mungu. Baada ya kulizungumza neno la Mungu, neno la Mungu litatuinua. Neno la Mungu litatubadilisha. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. So ili uwe mtendakazi usiokuwa na sababu ya kutayari. Unaona kuna wachungaji ambao unapata anacheza ajua. Unajua ajua? Oloho. Bwana asifiwe.
Hiyo injili sio ya hawa, ni sisi wenye tumepaki kando kwa ajili kesho tunatakana tuwe hapa. Amen. Na hawa nao wasonge mbele. Bishop, ombea neno la Mungu tuendelee. Orio mno kumulisia.
Baba, katika jina la Yesu, na asante kwa ajili ya neno lako. Bariki mtumishi wako, mpatie upako wa ajabu, maana unaweza. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini.
Mukhajonye ne sura ino ta ikhalekho. Haleluya. Leo ni siku ya neno takatifu. Ningelikuwa wewe tu mwenye umekaa huko ati umekuja kuona wale wanafalishwa, please, leo ningeleta jina hapo. Huo ujumbe sio wa mchezo. Wangapi wataleta majina wakuje class? Unaona vile wamekwama kwa mioyo. Jipigie makofi mahali ulipo. Unajipigia nimekuita umeokopa, unajipigia sababu gani? Haleluya. Sasa nataka tufanye hivi, wa kamera mtaendelea kufanya kazi yenu sawa sawa. Wacha nikaribishe wachungaji wasalamie mkutano, alafu nitarudisha microphone kwa wakubwa wangu. Shino nacho sisima kinanywa mama shino. Ile kisima ulisema, ulihubiri ukasema wasiharibu kisima. Mto unatoka hapa mwembamba, huko chini ni mwepana kabisa. Nilianzia hapa. Amen. Na nyinyi mmeanzia hapa. Wimbo mzuri ikaribishe wachungaji. Shika hiyo kitu vile inatakana. Lekhe mwimbire Yesu wanje, lekhe mwimbire yambonia.
Praise and worship wako. Hallelujah. Hallelujah. Basi tusimame katika jina la Yesu. Kama praise and worship, kama wako watupee wimbo. Ay, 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 ay.
Haya, pigia Yesu makofi juu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ni kanisa la Bwana ukajitambulishe. Wachungaji karibuni. Welcome. Simama katika jina la Yesu. Simama wachungaji.
Yes, Bwana Yesu na asifiwe. Pendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Basi mimi kwa majina naitwa Pastor Geoffrey Nagide na hudumu katika kanisa letu la Kambi Mwanza Faith Believers Church. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mchungaji Flavian Chisumi, Faith Believers Church hapa headquarter. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa majina muite Mchungaji Johnson Omondi, nikilinda kanisa letu la Shinoi na Bakolo Sub County. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha kwa ajili ya kuombea wenzetu. Nasema tu ni asante. Mungu awabariki.
Amina. Na Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Karibu wachungaji wapya. Kwa majina ni Pastor Jessica Induko, branch ni Hotali.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo nakaribisha kama wewe ni bishop, pastors kutoka kanisa ingine, karibu ujitambulishe. Karibuni sana hapa mbele kwa ajili ya kujitambulisha. Hata mwalimu wetu Stanley, karibu ujitambulishe, watu wawajue. Simama hapa tuombee majina yetu. Hapa sisi tunakuanga watu wa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu nitasema kama mgeni wangu amemaliza, nitakuwa wa mwisho.
Bwana asifiwe. Bishop, Wageni wa heshima, magraduates, pastors na wengineo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Majina Reverend Ekri Johnson Mumia kutoka kanisa la ACK Anglican Mumias. Huko nimekuwa kiongozi wa makasisi wengine kama rodini wao, director upande wa Sunday School, lakini sasa nilikuwa na mwito. Hata mimi nimekuwa kama graduates kama nyinyi leo. Nimegraduate huko Nyang'ori 3 years diploma. Tokea hapo tena nikaenda ng'ambo US, Florida, kuwa kupata kwa degree kamaliza. Sasa upande wa kanisa nimewacha, niko upande wa kufundisha sasa. Mimi ni mwalimu wa theolojia, nafundisha na huyu ndugu huko Lumakanda, huko tuna train certificate na diplomas, na tena saa ingine hata naita kuchukuliwa kwenda huko Tanzania tena kufundisha, na tena hapa Kenya kuna college fulani na niita kuwasaidia. Na ni asante siku hii ya leo, Mama Bishop, nilikuwa natamani sana kuingia kwa hii kanisa lako, na Mungu alikuwa amepanga ni leo, na kuonanga tu kwa TV yako ya upendo ni kama kanisa ambayo iko revived. Asante sana. Na nyinyi mmepata mtumishi wa ukweli, mtumishi wa neno ambaye inawaelekesha mbinguni. Magraduates, ninaweza kuwahimiza, au sio nyinyi peke yenu, wale ambayo wako hapa. Kwa wakati huu inatakikana sasa msome Biblia na mfundishwe. Na Roho anasaidia kama umefundishwa na umesahau, anakukumbusha tu. Akufundishi. Walimu ndio wanafundisha mafundisho yale, Roho naye wanaachia Roho kuja kuwafanya nini? Kuwakumbusha. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa wakati huu tuko kwenye nyakati ngumu, nyakati Yesu alisema manabii wa uongo, walimu wa uongo watajitokeza, na ni wakati ndio huu. Mnasikia huko Mackenzie, Shakahola, na mmesikia na wengine wanafanya mambo ya drama, ati wako na kipawa ya uponyaji, lakini hiyo ni drama ya kudanganya watu ili wapate watu wengi na kupata pesa. Kwa hivyo msome neno, endelee mbele, Mungu awabariki, atazidi kuwabariki mkiendelea kujifunza. Ni serikali imesema lazima tuwe na certificate ndio uhubiri. Usihubiri bila barua hutaruhusiwa. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Shtandi. Barikiwa sana.
Amen. Tupigie makofi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi mimi nimeshukuru kufika hapa katika kanisa hili la Bishop Miriam. Nasema ni asante. Bwana asifiwe.
Mimi naitwa Malenya Catherine, sio Miriam. Kwa hivyo Malenya Malenya.
Malenya Catherine, asante. Bwana asifiwe. So mimi nimekuja hapa nikiwa na furaha. Bishop huwa namuona kwa runinga na mahubiri yake yaliyo mazuri sana. Bwana asifiwe. So vile nimefika hapa leo nimefurahi, nimesema ni asante, ni jinsi nimeona magraduates, nimeshukuru, nimesema ni asante. Haswa sana nimekuja hapa ni kwa ajili ya mjomba yangu ambaye anaitwa.
Basi hapa tulianza kusoma Bible School kitambo sana, nafikiri 204. 204 ni sahi. Kwa hivyo tunaendelea kutoka hapo mpaka leo, na tunashukuru Mungu kwa wale ambao wanaendelea kusoma, kwa sababu hatujaanza kwa sababu tumesikia watu wasome, tulianza kusoma mbele kabisa. Haleluya. Hawa wameanza kusema watu wasome kama tumesoma, tuko na madiploma, madigrii. Kwa hivyo leo mimi nashukuru, maana siku yetu ya leo ilikuwa ya mambo machache sana. Ni mambo ya kupea watu vyeti na kuenda nyumbani. Na kitu ya muhimu alipata injili, nafikiri hiyo ndio ilikuwa ya muhimu. Kwa hivyo kuna wale ambao wamesoma miaka 2, Wanataka kupewa certificate zao, na kuna wale wamesoma miaka 2 diploma, na kuna wawili walisoma degree. Kwa hivyo tutawapatia certificate zao, na ukipewa certificate unaenda kufungua kanisa, haukai tena hapo, maana wewe sasa umekuwa mtu mzima, unaenda kujisimamia. Haleluya. Hivyo ndio vile mimi nilifundishwa na nikaambiwa, ama stani ukifundishwa na ukae pale sasa, hiyo mimi sijui sasa ni gani.
Ndio kalikario. Ulipoteza wakati.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo najua wale ambao tunapea vyeti leo wako na makanisa tayari wameanzisha ama wako na maono ya kuanzisha. Tunawapea tukijua kwamba wanaenda kupanua kanisa yetu ikuwe kubwa, ikuwe na branches mingi. Kwa hivyo nitakaribisha Harrison asalamie, Bishop karibu salamie, alafu tuanze kazi.
Amen. Amen. Askofu wetu mkuu wa kanisa hili pamoja na mzee rafiki yangu Malenya Simon na wale ambayo wanataka kufuzu ambaye ndio wageni wetu wa heshima siku ya leo, wachungaji pamoja nami na Wakristo wote ambaye tumekuja hapa leo. Nataka kuchukua hii nafasi kwa salimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ufupi naitwa Harrison Wesa Hachina. Mimi ni askofu wa kanisa letu la Freedom Pentecostal na pia nilihudumu katika chuo cha Biblia maana Bible College.
Tunaendelea na masomo. Tunataka kuambia kwamba wale wanashiriki kwa hii kanisa mnahubiriwa na watu ambao wako na knowledge, wako na masomo, wameshasoma, wanajua kile wanawafundisha. Na wakati wanakufunza kuwa na masikio ya kusikia kwamba yale wanafundisha ni yale ambayo iko katika maandiko. Maana ukifundishwa mambo ambayo iko kwa maandiko haina sarakazi. Sarakazi ni vitu ambao watu wanajipandika, lakini mtu ambaye amesoma ana utaratibu. Haleluya. Anafanya kazi kwa utaratibu, kwa hekima, na anakuwa na maono pia katika hiyo huduma. Sababu sasa ukisema tu mimi ni pastor bila kuwa na maono, vile utapata mapato yako ndio utaanza mambo yenye nimesikia hapa wakisema ya kutafuta ukora ukora ili ufanikiwe. Lakini ukiwa umesoma, maana sisi huwa tunafundishwa katika Bible school mambo yote. Tunafundishwa hata vile tunaweza tafuta pesa, tunafundishwa vile tutalinda kanisa, tunafundishwa vile tutaheshimu. Yaani tunafundishwa kila kitu. Ukiona mhubiri anaenda hivi, ni yule ambaye hakuwa anakuja klasi. Haleluya. Alikuwa anakuja kwa wiki mara moja ama anakuja kwa mwezi mara moja. Huyu hawezi shika kitu. Lakini wahubiri ambao wanakuja wanasoma, hao ni wataratibu sana. Tena ni wanyenyekevu kabisa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka hivi, kama unajua kwamba umefundishwa, maana tulikuwa hapa na walimu Stanley, mimi na Kenneth na wengine. Mwingine ambaye tuwezi taja, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo sasa unaposhika utatupatia sisi bidii ya kufundisha wengine. Na ukienda unafanya vitu ambao tu hukufundishwa, unatufunja moyo. Certificate peke yake si kitu. Kitu ya muhimu ni kupokea Roho Mtakatifu. Kitu ya maana ni kuwa mnyenyekevu na kujiheshimu kama mtumishi. Hii tunaweza kupata, ukitaka tukupee kani tutakupea. Lakini sasa una kipawa. Haleluya. Najua unaweza kuja useme mimi hata watu wakuone tu umefaa. Lakini kipawa huna. Wale watu ambao wana vipawa wanaangusha makanisa. Wanasumbua na wanaleta aibu katika huduma. Tunataka tunapokuombea, tunapokupea leo, ujue ya kwamba una kipawa ambacho kinaenda kukusaidia na masomo kuendelea mbele. Namba 2, nataka kusema kwamba kitu ambacho kinaitwa huduma si kitu ya kukimbia nayo mbio. Ni kitu ambayo inafaa unyenyekee na utulie kabisa. Ujiulize mara tatu. Ukishajiuliza mara tatu, alafu ukubali na ujitume. Huduma si ya kusukumwa, inafaa mtu ambaye anaweza kujituma. Na tena mtumishi wa Mungu mzuri ana mambo machache sana. Haleluya. Watumishi ambao wako na mambo mengi au si watumishi wazuri. Mimi naweza peana mfano hapa. Hebu sikola simama. Huyo ni wa kitambo sana. Huyo aliokoka 1998.
Lakini unaona anaenda tu polepole. Bwana asifiwe. Ukiwa na haraka huwa tena unaanguka kwa majaribu haraka. Na ukienda polepole tena Mungu anakupea maono maono. Sasa ukianza huduma unakuwa uko sawa. Haleluya. Ninataka nihakikishe katika wahubiri wa Kenya wa leo na serikali yetu ya Kenya kwamba tangu hii kanisa ijengwa hapa miaka 30 iliyopita kufikia leo, hakuna mtu ambao alishtaki kanisa ama alienda kotini kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu kinyume. Tumeendelea kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu Kristo na tunaendelea kumuomba azidi kuinua kanisa lake. Ingawaje wale tunaombea, huwa tunasomea watu kichwa, tunasomea watu tofauti. Haleluya. Si watu wote wenye tunapea vyeti leo watatuheshimu, lakini sisi huwa tunaendelea na huduma, maana hiyo ni mwito. Haleluya. Alafu ukitaka, nimesikia mhubiri akigusia mambo ya feleto. Sihubiri, napeana tu maozia yangu kidogo. Nimesikia akisema mambo ya feleto. Kila kanisa ina feleto. Nchi ya Kenya ina feleto. Hata ukienda kwa grupu kuna feleto huko. Feleto maana yake ni mtu ambao anapenda kupanga mambo kando. Kiongozi akipanga na yeye anaita watu anapanga kando. Huyo ndio feleto. Hata hapa tuko na yeye, hata kwa hawa ako. Pengine hata amesha convince vitu huwezi jua. Hata kwa kanisa hii ya hako. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri kama wewe ni feleto kubadilika. Ukuwe mwaminifu, ufanye kazi ya Mungu kwa njia mzuri ili upate taji. Unaona tukimbia watu siku ya mwisho, ukivalishwa, ukimaliza kazi ufanye nini? Sasa utavalishwa taji na sifa yako ni mbaya. Unavalishwa taji kwa mazuri ambao ulifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na Principal Stanley Arson na mimi na wengine, wacha tushikane kwa ajili ya kuendelesha injili ya Yesu. Haleluya. Na injili ya Yesu tukiendesha, tunaendesha kwa umoja. Tutoe kitu ambacho kinaitwa unafiki. Yule ambaye ako chini waje kumtangaza, hebu mshike mkono umuinue. Ukiinua mwenzako na wewe Mungu anakuinua sehemu nyingine. Haleluya. Kwa hivyo najua watu waliambiwa na wahubiri wetu ya kwamba wanakuja kuombewa kuwa wachungaji. Wacha ni kurekebishe. Hakuna mtu anaombewa leo kuwa mchungaji. Sisi tunawapatia vyeti. Unaona hapo ni tofauti. Halafu mtu ambaye atakuwa ako tayari, tuko na mafuta, hata niko naye hapa, hata hao wako nayo. Lakini tutakuwekea siku ambayo utakuwa umepata kanisa, umeanzisha kanisa, utatuita huko, tukuje tuone kanisa yako, tukutembelee, tukuwekee mafuta. Maana hapa nikikuwekea mafuta, hapa ni mimi ndio nafaa kuwekewa, hapa ni kwangu. Sasa wewe tunakuja kuwekewa kwako, ili hata watoto ambao utakuwa umezaa kiroho washangilie, wafurahie. Kwa hivyo leo hakuna mafuta hapa.
Mkheya kamuriekha.
Hakuna mtu anavalishwa kitu hapa, ila kitu ambayo mimi najua tunawapea vyeti vya kuhitimu vile walikuwa wanyenyekevu, walikuja kwa masomo na wakamaliza. Kuna wengine hata walianza nao wakumaliza. Kwa hivyo hawa walifanya kazi mzuri kujikaza. Tuwapigie makofi. Haleluya! Marks yao ni tumeangalia tukaona wengi wao walifanya vizuri sana. Wengi wao walijaribu sana. Haleluya. Wachache tu ndio walikuwa na mambo kidogo kidogo ikafanya wakufika kwa level ambayo inatakikana. Na kukuja kupata cheti sio lazima uvae kola. Unaweza hata kuja na nguo yako, na kwa sababu ulisoma, walimu wanakutambua na upewe nini? Cheti. Na ujishimu naye na uendelee na kazi ya Bwana. Kwa hivyo tunapopeana, nataka nikurekebishe hivyo. Usiseme hawa waliombewa jana, wanapewa wanafunzi. Walikuwa wanafunzi wanamaliza masomo. Kalikario. Ukipeleka mtoto college, si ati wakati unaenda huko kumtoa amepata kazi, amemaliza kusoma, ndio tena ataenda kutafuta kazi. Kwa hivyo hawa wanaenda kuanzisha makanisa watuite. Ama namna gani? Sasa hakuna mtu atabaki hapa, mtaenda kuanzisha makanisa. Kwa Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Wale wa diploma wasimame wainue mkono, na uwe diploma ya ukweli. Diploma kama uko simama uinue tu mkono. Na utuambie umefungua branch ngapi. Sababu ulipata certificate tena unataka diploma na usomi. Aka. Haleluya. Wale wa certificate wasimame. Certificate simama kama wewe ni wa certificate. Tusimame wote. Haleluya. Basi tukae tuwapigie makofi. Haya, wale wa degree wasimame. Wa degree kama unajua wewe ndio ulikuwa kwa hiyo simama. Haya, tunataka tuwapigie makofi. Basi, sasa nataka nikaribishe Stanley kuja. Kuja. Tunataka list. Tupate kwa kidogo kama tunapanga list yetu kwa ajili ya kuwapea. Na Stanley atapeana kwa Harrison, Harrison anapeana na mimi nitapeana wale wa diploma. Sawa sawa. Kwa hivyo utatuitia majina pale tukipeana.
Certificate Joyce Mbone Muyanzi.
Joyce Mbone Muyanzi, pigie makofi. Haleluya.
Hilo karibu namna hiyo kufanya dududududu.
Wakiita Joyce ameshafika, tumpigie makofi. Alafu kuja kama uko sawa, kama uko sawa, si uko stable. Haya, haya, haya. Nora Andai Omari, hebu kuja kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Huyo ni mtu wangu wa maana kabisa. Tulianza naye kitambo. Mungu akubariki sana Nora. Uendelee kuinuliwa juu sana. Haleluya.
Masai.
Haya, Crispy, karibu, karibu, karibu. Haleluya. Sokesha juu na Haleluya. Haleluya. Ah ah, maunjete. Ah ah ah. Maunjete sala. Haleluya. Maunjete ah. Oh oh oh. Maunjete sala.
Miaka moja kwake.
Aya aya aya. Sande.
Scholastica Masitha Ambei.
Scholastica ako anawekewa mafuta. Karibu, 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 karibu. Atawekewa mafuta maana ni mtu mzuri kabisa. Makofi.
Omwanyi waikakana leta. Kanganga kute bako.
Piga hapo wapi?
Etuwa kenobo.
Maunjete sala.
Scholastica witile. Ate a.
Patie, patie. Mtu mvumilivu kabisa kutoka 98. Haya, haya, haya.
Sikolala mwenye pako khula 9 ini ikhalasi.
Erika Savai Maswache.
Erika, karibu sana, wamama wa nguvu. Ha, ha, ha. Haya, peana huko. Mungu akubariki mama, akuinue. Ona mama mzee lakini anasoma. Mungu akutie nguvu. Haya, haya.
Samuel Muyanzi Isiche.
Haya, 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 haya. Niko vipi?
Lero khulalasa mpaka khumwene.
Haya, haya, haya. Kazi yako.
Ulasa mpaka umone kwene bwana. Ah, makofi kwake.
Makofi, muyanzi, makofi. Muyanzi. Ya kulingana menyo buya. Ya kulingana menyo buya. Hey, hey. Ya kulingana menyo buya. Ya kulingana menyo buya.
Ah.
Anyanga.
Phyllis Kahere Anyanga manani. Karibu, karibu. Haya, haya, haya.
Mtumishi wa Mungu ndio huyu. Ya kulinyola menyo. Ya kulinyola menyo.
Alinda roho.
Ya
Lusali obulayi.
kulinyola menyo. Shadrack Pilisi. Ya kulinyola menyo.
Linda baba.
Ya kulinyola menyo.
Alinde kanisa.
Ya kulinyola menyo.
Nalinda roho. Kanisa na keyboard nali unyola bulayi ya.
Stephen Munala. Watu wa nguvu hao, watu wa nguvu. Watu wa nguvu, watu wa kike. Wenye walianzisha kanisa ndio hao sasa. Kwa nini mnapiga makofi? Inafaa uchukue tu kama umesimama.
Oh, alinituma niombe. Baba niombe. Roho Mungu wangu ni mwema.
Niombe. Haya, Nixon Ifela.
Oh, roho
Nixon Ifela.
mwema. Baba mwema.
Nixon Ifela kuje wewe Mungu wangu.
Mwema, Mungu wangu ni mwema.
Asante Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana uli hapo nende sister.
Amen. Tumemaliza certificate, wacha tuambie Mungu asante. Kila mtu asema asante Yesu. Asante kwa watumishi wako. Basi sasa tunaenda diploma.
Diploma.
Diploma tunaanza.
Yes. DJ.
Kuna wahubiri, kuna wainjilisti katika hiyo diploma.
Alice Wanzunzu.
Alice Nanjala Wanzunzu.
Niwekee muziki bana.
Alice Haya, Alice wa Nanjala Wanzunzu.
Awatutu. Yenyange pambio kalikali.
Ya kulinyola menyo, ya kulinyola menyo. Kubala malayi. Ya menyo wa roho. Ya menyo wa mwikulu. Ya kulinyola menyo. Ah! Mungu abariki Alice Wanzunzu.
Aya.
Enoka Abwalaba Muyalo.
Good.
Kulinyola menyo, ya kulinyola menyo.
Ya.
Ya kulinyola menyo.
Ya.
Haya, mshere wingi oyo. Oyo niyo mshere wa Enoka Abwalaba. Haya, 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 haya.
Aya. Mama balinendo obuyanzi. Omusakhulu shakhalakho nomwenya wikhale.
Johnson Omondi, mtumishi mnyenyekevu mtakatifu. Kuja Johnson Omondi. Oriano. Kuja. Mtumishi mnyenyekevu kabisa. Mungu akubariki sana mtumishi. Mungu akuinue. Charles Litalia nani?
Italia. Mundu wake. So ukhole bulayi.
Italia imoja.
Charles Litalia kucha karibu.
Dalisi Italia litamusherakho kakhuweli kama umulu.
Haya, haya, Litalia.
Italia.
Ake khupwekhe picha nende mwalimu wanje. Iliana esinjirana maua. Maua, maua, maua. Tunaendelea maua, maua. Maua, maua ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mama wanje ufalme bali muyanzi. Amaua. Zawadi maua.
Say now you him choose in 1 month, in 1 week. You will sing a new song in 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.